Bursaries. Leo nafikiri ni siku ya wafanyikazi na nataka niseme wafanyakazi hoye! Wafanyikazi hoye! Mimi niko hapa kwa niaba ya kina mama wa taifa la Kenya na pia kwa niaba wa kina mama wa Embrace. Na sisi tunajua mada ya leo ni kwamba tupigane na ufisadi ili tujenge ajira kwa taifa la Kenya ya vijana wetu. Na nataka niseme tunaunga sana mkono Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu walisema tukumbatiane, tulete amani, tuweze kuleta wawekezaji, tuweze kujenga ajira kwa taifa la Kenya. Lakini tunasema iwapo ufisadi utabaki donda sugu, yale yote matarajio na shabaha zote zile nne za Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta hazitaweza kuwezekana iwapo ufisadi hatutaweza kupigana nao. Huno ni wakati tujitoe kimasomaso, tujitoe kinaga ubwaga, tusiogope lolote jamani. Wakenya pale ilipofikia, lazima ukweli ubaki ukweli na lazima tuseme ukweli bila kuogopa. Nataka niseme jamani wa Kenya, sisi tunasema tunataka kuleta miradi ya blue economy ambayo hata tutafufua mambo ya shipping ili wale seafarers waweze kupata kazi na mambo ya green economy. Lakini kama pesa zitakuwa zimechukuliwa, zimepelekwa mataifa ya nje, zimetumiwa kiholela, zimetumiwa kiufisadi, haya yote itakuwa ni ndoto tasa. Na sisi hatutaki kuwa na ndoto tasa. Tunataka tuote usiku na tukiota iwe ni ndoto ambazo tutaweza kupata shabaha zetu. Nataka niseme kama kina mama ambao wenzangu wa Embrace wako hapa, kukumbatiana ni kuleta umoja, ni kuondoa ukabila, ni kujenga amani katika taifa letu la Kenya. Hii kufanya handshake si kwamba we are targeting any other leader ama tunapigana na kiongozi yoyote. Tunataka viongozi wote wawe katika embrace, wawe katika handshake, tuweze kukumbatiana kama Wakenya, kwa sababu Kenya ni taifa moja lilio na Wakenya ambao tunajiita Wakenya. Tuweni kama wenzetu wa Tanzania, makabila zaidi ya 120, lakini ukiwaona watakwambia mimi ni Mtanzania. Hata hapa Uganda ukiwaona watakwambia mimi ni Muganda. Hutasikia akikwambia mimi ni Karamoja, hutasikia mimi ni Acholi, hutasikia mimi ni Mbondei, mimi ni Msukuma. Lakini hapa Kenya tunaitana kwa majina ya makabila yetu. Lini tutamaliza ugonjwa huu? Jamani, lazima sasa tuamke, wakati ni sasa. Kama si sasa, ni sasa hivi. Na sisi kina mama tuko kidete kuhakikisha ya kwamba amani itapatikana katika taifa la Kenya. Wafanyikazi wa Kenya, tuko na nyinyi sambamba. Tutaunga mkono yale matakwa yenu ya kuongozwa mshahara. Tutaunga mkono mazungumzo ikiwa tunataka kutoa zile pesa kwa wafanyikazi. Kweli jamani, mkono unaopokea lazima uwe mkono wa kutoa. Kwa hivyo lazima tuwaongezee wafanyikazi. Kenya isingekuwa Kenya without workers. Kenya imejengwa na wafanyikazi. Wafanyikazi katika sekta tofauti tofauti ndio tukaweza kuitwa Wakenya. Kama si wafanyikazi, Kenya isingekuwa Kenya. Kwa hivyo our first priority should be workers. Our second priority should be workers. Our third priority should be workers. Hiyo tu ndio itakuwa mbiu yetu ambayo itakuwa mbiu ya mgambo. Sisi kama vigogo leo wabunge wamejitokeza kidete. Hii ni kuonyesha Francis Atwoli kigogo tunakuunga mkono. Na mimi nashangaa, sisi kama kina mama ni viongozi, lazima tuwe na heshima. Nashangaa kiongozi mama anaweza kutoa matusi juu ya katibu ambaye ameheshimika Kenya na ulimwengu mzima. Shame on you.
Atwoli ni baba wa mtu, Atwoli ni mume wa mtu, Atwoli ni babu wa mtu, Atwoli ni kiongozi wa kitaifa na ni kiongozi wa mataifa katika ulimwengu. Lazima tuwe role model to the young women who want to be leaders. We have to be role model to the girls. Hatuwezi kusema sisi ni viongozi and when we stand in the podium tunatoa matusi. We have to talk substance. Lazima tuongee mambo ya muhimu, mambo ya maana ya kujenga taifa linaloitwa Kenya. Sote tuungane, Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto, Baba Raila, Mudavadi, Weta, Kalonzo Musyoka and the entire country, all the leadership in all the sector. Mbiu yetu iwe ni umoja, ngao yetu iwe ni umoja, na mbiu kuu iwe ni kuleta amani katika taifa la Kenya. Kwa hayo mengi ama machache, let us strive for one country, one people and one nation.
Thank you very much. Madam Mishi, Mheshimiwa Mishi Mboko, Mheshimiwa Mishi Mboko, huyo mama muache. Nilipokuwa nacheza bugi, hiyo sio size yangu. Kiuno chake. Huyo mama anacheza na jina langu huyo. Wewe muache. Hiyo hata sio test yangu. Hata nitaje namna gani? Na mjajua, mkitaka kumjua mumpime na rula. Hana kiuno, hana.